Idhaa ya Kiswahili. Sauti ya Afrika.
Algeria. Takriban watu 12 wamefariki dunia na makumi ya wengine kujeruhiwa kwenye moto ambao umesambaa maeneo mengi kaskazini mwa Algeria. Maafisa wa uokozi wamesema moto huo umesambaa katika mikoa kadhaa pamoja na mwambao mwa nchi. Watu 54 wametibiwa majeraha ya moto, sita wakiwa katika hali ya mahututi. Janga hili linafuatia majanga mengine ya moto ambayo yamezuka kaskazini mwa Afrika, huku Algeria na Tunisia zikiathirika zaidi. Waziri wa afya wa Algeria, Mohamed Sedik, amesema makundi ya uokozi yanaendelea kusaidia kuokoa maisha ya jamii kutoka maeneo yanayoshuhudia misururu ya moto. Mikoa ya Jijel, Bejaia na Tizi Ouzou imeathirika zaidi na janga hili. Maafisa wa kutathmini majanga wamesema mwezi Julai pekee umeshuhudia matukio 2,000 ya mikasa ya moto nchini Algeria. Wataalamu wa mazingira wamesema hali ya sasa imechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi ambapo nchi hiyo imeshuhudia joto kali. Conakry, Guinea. Rais wa Guinea Mamadi Doumbouya amewafuta kazi wanajeshi 170 kwa tuhuma za maasi. Wengi walipigwa kalamu ni pamoja na maafisa waliomsaidia kiongozi huyo kupindua serikali mnamo mwaka 2021. Mkuu wa kikosi maalum cha rais, Kanali Michel Lama, na yeye pia amefutwa kazi. Lama alionekana mshirika wa karibu wa Doumbouya na alihusika moja kwa moja kumkamata rais aliyeondolewa madarakani Alpha Conde. Rais Doumbouya aliahidi kutoa mamlaka kwa raia, lakini alikiuka ahadi yake na kuwania uraisi ambapo alishinda kwa kura nyingi. Hakuna taarifa zimetolewa kuhusu makosa ya uasi dhidi ya wanajeshi hao. Hapo Septemba mwaka 2021, kundi la wanajeshi lilivamia ikulu ya Guinea na kumkamata Rais Alpha Conde ambaye alikuwa ameshinda muhula wa tatu na ambao ulipingwa na umma. Uchaguzi wa Conde ulishuhudia maandamano ya raia baada ya kiongozi huyo kukataa kuondoka madarakani baada ya kumaliza mihula yake miwili. Tangu kutokea kwa mapinduzi ya kijeshi, Rais Doumbouya amepiga marufuku maandamano, mashirika ya habari yamefungwa na vyama vya kisiasa kupigwa marufuku. WHO Ebola. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kumalizika kwa mlipuko wa Ebola nchini Uganda, lakini limeonya kuwa hali inaendelea kuwa mbaya zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo Julai tarehe 28, mamlaka za Uganda zilitangaza kuwa nchi hiyo ilikuwa imeangamiza homa ya Ebola. Watu 20 waliambukizwa na wawili kufariki dunia kutokana na ugonjwa huo hatari. WHO imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa wagonjwa Uganda kama hatua ya kudhibiti maambukizi mapya. Mkurugenzi wa masuala ya dharura katika shirika hilo kanda ya Afrika, Roseline Belizaire, amesema hali nchini DRC inatia hofu japo kumepigwa hatua finyu. Kufikia sasa zaidi ya watu 2,000 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 5,000 kuambukizwa na homa ya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatimaye Mbabane, Eswatini. Wizara ya mambo ya nje ya China imeonya raia wake kuondoka nchini Eswatini kwa sababu za kiusalama. China imedai Eswatini inakumbwa na uhalifu wa mitandao, kamari haramu na matukio ya jinai. Raia wa China walioko Eswatini sasa wanaombwa na Beijing kuhamia mataifa mengine salama kama Afrika Kusini. Wiki jana gazeti moja mjini Mbabane lilinadi kukamatwa na kuzuiliwa kwa raia 40 wa China kwa tuhuma za uhalifu wa mitandao na haijabainika idadi ya raia wa China walioko Eswatini. Ufalme huo wa kusini mwa Afrika ni taifa pekee lenye uhusiano na nchi ya Taiwan ambayo China imekuwa ikisisitiza kuwa ni eneo lake na kutaka nchi kutoweka kwa uhusiano wa kidiplomasia na Taipei.